Kutuokoa tulipokuwa tungali wenye zambi. Tunakulomba kwa jina ya Yesu Kristo. Tunasema maneno ya Mungu yenye iko na uwezo wa kubadilisha mwenye zambi awe mwenye haki. Na Mungu alipenda kuya kutakasa watu hapa duniani. Mungu alijua zambi inayala kudunia, Mungu alijua ile. Na nilipokuwa nikiwahubiri juzi, niliwahubiri ya kwamba tuko wenye zambi mara mbili. Mara ya kwanza tulizaliwa tukiwa wenye zambi. Kusema tulizaliwa, watu yote wameamini ya kwamba tunazaliwa na zambi ya asili. Hivi zambi ya asili njoo inazala mazambi ingine yote. Hivi wanaposema yule ya Adamu, wanasema Adamu yeye tuzala wenye zambi akamleta na kukufa. Hivi wakati Mungu alitaka kuya kuokoa, alitaka kuya kutumika yulu ya vitu mbili. Alikuya kutumika yulu ya kukufa na alitumika yulu ya kuondosha dhambi. Na hakuna mtu anaweza fanya travail fulani, kazi fulani ili ashitakase. Hakuna. Watu ya Mungu ya zamani walitakaswa na Mungu, na tulisema yule ya Abrahamu alihesabiwa haki kwa imani. Nilipokuwa nikilomba Mungu yule ya mkutano ya leo na ya juzi na ya juzi, hii ni diskuri ya ine tangu tulianza mkutano nikihubiri hapa, na Kalindilo alifanya zingine mbele. Hivi mafundisho yote tulipokuwa tukiwaza kuwafundisha, tulitaka tufahamishe mtu yeyote atakayeingia humu asikilize mafundisho, tutamufahamisha wazi wazi ya kwamba mwanadamu anaposikia maneno ya Mungu, kitu cha kwanza anapata ondoleo la dhambi. Kama dhambi ya mtu hayaondolewa, hayakuwa Mkristo. Dini waholero machisomo iwabelebya na mzee wa kanisa, iwabelebya na pastere, lakini isuli wote lwakwe bebe wamabi isuli woterereno nomo wangaire chitumbi chingahe siwiti aho wanginjira lubula kundi elubula chitende shinjirayo hali barriere nene echitende shinjira babakoli bamalolo abasibesha banaherelabo. Neryo kumbe itwachingula nzira ya kisomo chesovetaji yahoshi tukapima erifahamisha ngoko Mungu alyatuha omundu aliye kohania maka awangeri omubi ere mungasunga mulondo mughuma omu mate mutu ya kamera.
Kisha Petro alishukia wale watu waliotumwa na Kornelio, akasema,